Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo tukiwa wazima kabisa wenye afya njema, siku ambayo ni muhimu sana kwetu sisi Wazanzibari, ambapo kwa kushirikiana na ndugu zetu kutoka Afrika Kusini kuja kujumuika nasi katika kilele cha tamasha lao la utamaduni wa Afrika Kusini kwa kushirikiana na Tanzania. Kama walivyosema wao wenyewe kwamba tamasha hili sasa hivi inaingia wiki ya pili, ambapo walianzia upande wa Tanzania bara, wamekwenda maeneo mbalimbali, wamekwenda hadi Morogoro, wala ambako kama tunavyofahamu wale wapigania uhuru walikuwepo Tanzania kwa muda mrefu tangu wakati wa hayati Mwalimu Nyerere, ambapo tuliwaandaa kwa ajili ya kuikomboa nchi yao. Kimsingi katika tamasha hili ambalo Afrika Kusini wameamua kuja kusherekea au kuja kuadhimisha kwa upande wa Tanzania, kwa upande wetu sisi kama Tanzania pamoja na Zanzibar tunachukulia hili tamasha lao ambalo walikuja kulifanya kwa kushirikiana na utamaduni wa Tanzania, sisi kwetu tutaichukulia kwamba ni moja katika sehemu ya kujenga uchumi wa nchi zetu hizi. Zanzibar, sisi moja katika tegemeo letu la uchumi wetu wa Zanzibar basi ni sekta ya utalii. Kwa hiyo watalii wanakuja wa aina mbalimbali, wengine wanakuja kuangalia fukwe, wengine wanakuja kuangalia historia, na miongoni mwa historia huo utamaduni. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nadhani hapa mlivyoniona nimevaa kiutamaduni wa Zanzibar. Kwa sababu gani? Kwa kuwa tumekuja kwenye tamasha la Afrika Kusini kwa kushirikiana na Zanzibar, basi lazima na sisi wenyeji tuonyeshe kwamba tunajali ule utamaduni wetu, hasa katika swala zima la mavazi, lakini vile vile pamoja na vyakula. Kwa hiyo lengo ambalo wenzetu walokuja nalo, sisi kama serikali, hasa kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni pamoja na Utalii, tutachukua fursa hii na sisi kurejea kwao, sababu wao wamekuja na sisi tutaandaa timu yetu ya vikundi vyetu vya utamaduni, watakwenda kule Afrika Kusini ili kwenda kuonyesha utamaduni wetu wa Zanzibari ukoje. Na kwa bahati nzuri nimeambiwa kuna vijana hapa ambao watakuja kupiga dufu, wanatoka Daraja Bovu. Na Daraja Bovu ndio jimbo muhimu sana hapa Zanzibar, jimbo ambalo linaongozwa na waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Kwa hiyo mtawaona vijana wetu hapa watakuja kuperform, naamini mtaridhika sana. Baada ya hayo machache, nawashukuruni sana kwa kuweza kunisikiliza.
Program Director, thank you very much for allowing me to come in here. Her Excellency Ambassador Noluthando Mayende Malepe, Ambassador of South Africa to Tanzania, who has just left this stage. Thank you very much for those warm words of welcome. The Honorable Minister from the Presidency, Minister Hamza Hassan, thank you very much for welcoming us in Zanzibar. We met in the morning and we had beautiful discussions together. Dr. Stella Khumalo, the Deputy Director General of the Department of Sport, Arts and Culture from South Africa. Said, the Deputy Permanent Secretary from Tanzania, who had just been here to greet you all. The Regional Commissioner of Urban West, Unguja, Idrisa Kitwana, who was here. Dr. Omar Adam, Executive Secretary, Councillor of Art.
Thank you so much. And the senior government officials from both Tanzania, Zanzibar, and South Africa, distinguished guests, members of the media, ladies and gentlemen. Habari ujambo. It is a great honor to be here today in this beautiful island of Zanzibar as South Africans. I'm honored to be representing my country, South Africa, and my department, the Department of Sport, Arts and Culture, a department responsible to preserve, to develop, and to protect and promote cultural heritage, linguistic diversity, and legacy of South Africa. It is even a greater honor, Program Director, because today we are here to share with you warm and loving people of Zanzibar, the South African culture as part of our Pan-African initiative to foster people-to-people relationships and open doors for economic opportunities for the creative industries between the two countries. We call this initiative the Cultural Seasons. Furthermore, Cultural Seasons are an initiative of the South African government aimed at showcasing South Africa arts and cultural talents, promoting regional integration, strengthening bilateral relations, and supporting efforts towards expanded trade of our cultural goods and services. Under the theme, Reigniting Intercultural Exchange and African Liberation Heritage for Economic Development, South Africa presented a lecture in Mazimbu. We visited the burial sites where our freedom fighters fell and are laid to rest. Those include Mazimbu, Dakawa, Kongwa, Kinondoni, and we also had music performances, we had film screening, we had craft, we had visual arts exhibitions in Dar, in Morogoro, and Dodoma, and among some of our cultural offerings during this cultural season. Now we are here in Zanzibar because South Africa and Tanzania share a warm and cordial relationship with this country, which dates back during the South African struggle for independence from the evil oppressive apartheid government. Your country provided a safe haven and resources for the African National Congress freedom fighters when it was not fashionable to do so. And it came at great cost to the people of this country and the government of Tanzania. We owe you a great deal. For that, on behalf of my government and the people of South Africa, we say Asanteni sana. As we may all be aware, Program Director, culture shapes the things that we create, we share, and we celebrate. Our hopes and ideals are embodied in meaningful words, images, objects, and tools that we create. Our creative industries take inspiration from the history, the heritage, and diversity of cultures in South Africa. Therefore, South African creative industry have a wide variety of creativity to offer to the world, showcasing its talent, skills, and innovation, which matches global standards. Our music, dance, and theater have graced the world stages for many centuries, and it has become the love of the audiences across the world with the variety and diverse cultures that South Africa possesses. We hope that you will enjoy today the little that we will offer, that we will see, and that you will be able to visit the country and see more. It has been proven that culture has the ability to transform the world. It has the aptitude to inspire and unite people in a way that few other things can. Therefore, it is against this background that South Africa's Cultural Season Program here has focused on establishing new markets for creative sectors, building partnerships based on mutual benefits.
It is a journey we are ready to take with you, the people of Zanzibar, through various trade lanes, even beyond this particular program's lifespan. Please do join us as we celebrate our common African heritage, as we close this program that has taken over 15 days and it has taken us to all over. I'm also ready to show off some of my latest dance moves as my piano starts to play. Thank you very much. Enjoy the evening. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.